Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na katoto kake bwana kijukuu, mjukuu wake Tiffah.
Mjukuu wake. Sawa.
Sasa Mama Dangote bwana kaweza hapa kuibua comments za watu nyingi sana baada ya kumposti Tiffah akiwa anacheza bwana nyimbo zake zile na nini, mambo ni bulbul.
Sawa. Mambo ya TikTok. Sawa.
Unaona bwana. Sasa ameposti hapa video, hebu tuiangalie hapo hiyo video
See the way you shine. Take your hand, place them both in mine. You know just how I was passing by, and now I beg to see you dance all day. I see you, see you. You make me wanna cry. And now I beg you just one more time. Say, dance for me, dance for me. I never do the things you do before. They say, move for me, yeah. I make you do it all again. I say.
hiyo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona mtoto anavyopenda nyimbo za nyimbo anaimba na nini na vitu kama vile.
Sawa.
Mama Dangote akaja akasema, yani huyu ni pacha kabisa binti Nasibu.
Pacha wake.
Kwa Mama Dangote pia anaonekana alivyokuwa mdogo pia.
Kwa tabia hizo hizo. Maana kwa tabia za sasa cheka kwa nenda wanadai kwenda hadi maklab manini nini mama, yani harakati nyingi sana. Kwa maisha fana alikuwa anaishi maisha ya anapenda mziki. Pia kijana wake akampata anapenda mziki. Kwa lazima, na huwa tunasema sana siku zote hawa watoto wa Diamond, yupo mmoja atakayetokea kwa msanii. Yupo mmoja atakayetokea kwa msanii, hata wawili inawezekana. Mmoja akaja akapita mle mle kwenye njia za baba na akawa mtu mkubwa. Bahati nzuri ni kwamba Diamond kazaa na watu ambao pia wanajihusisha na mambo ya wote. Zari alikuwa ni msanii akastaafu, Hamisa yupo kwenye mziki pia, kwenye movie, kwenye manini. Huyu naye Tanasha Donna Ketchup kwenye mziki. Labda yule mwingine ambao watu wafahamu ndo hatujui wenyewe na issue gani, lakini mimi naamini kabisa ipo kuna mtoto mmoja atafuata nyayo za baba au atafuata nyayo za mama. Utakuja kuwa mastaa na wenyewe baadaye, pesa nyingi. Watoto washatengeneza mfumo, manake hao hawezi kulia njaa kama sisi kwamba na shida au kuishi maisha ya babao, hawezi wakaishi.
Kuna ile story 50 Cent alienda kumfunga mwanae tikisa atumie raga, ni kweli? True story.
Yes. Si nasikiaga sikiaga tu kwamba si ni 50 Cent kwani au ni sio wasema gani, si ni 50 Cent.
50 Cent.
Kuna msanii, kuna mtu nisikiaga, si nishasahau ni nani, lakini kama ni 50 Cent sijui kwamba alienda kushtakiwa mahakamani utumie pesa ya baba, akamwambia mimi mwenyewe pia na pesa zangu, kwa hiyo baba ananiforce.
Mtoto wa 50 huyo.
Okay.
Hasa kwamba kimeanza mapepe bado mapema sana. Mimba na kiita hiki kitoto. Sasa
Kwa hivyo tu kucheza mziki tu mapepe tayari.
kwa sababu kwamba hata akibeba mimba huyo ni pesa kwake. Atamulikwa na ulimwengu mzima na kufuatiliwa habari yake. Itauzwa hata kwako pia. Ila wakwako akibebeshwa mke wako ajiandae kusutwa na kutukanwa na kina Mwajuma ndala ndefu. Uchawi tu kumtabiria mtoto wa mwenzio mambo mabaya.
Roho mbaya hiyo. Unaweza kumuona mwenzako atabeba mimba, atabebaje mimba sasa kwa mtoto bado mdogo kwanza, miaka 7. Hata kama ni miujiza basi haiwezekani. Labda miaka 9.
Kwa sababu kwamba kumwombea mtoto wa mwenzio mambo mabaya, angalia maneno asije akajirudia kwako au kwa kizazi chako.
Kwamba eti mapepe, unasikia mtoto wako akawa sio hana mapepe lakini ndo akadungwa mimba. Watu wasichana wahi kubalee miaka 9 mtu anabalee. Mtoto wa kike wanaowahi. Miaka 9 ameshabalee, shangaa anapigwa mimba na miaka 10. Inawezekana hapa dunia hii dunia ni yetu basi.
Kwa sababu kwamba imagine unamchukia mtoto mwenye miaka 6. Hii kitu inatokea tu Tanzania. Nasema huyu mtoto ni intelligent kuliko kijiji chako chote, than your entire village. Anasema kwamba wewe una kazi nyingi za kufanya. Watu kama nyie Rais angekuwa anawaweka tu lock up.
Kwa sababu ndio comment hivyo. Kesi imekuwa nzito.
Mtoto ni intelligent kuliko kijiji chao chote. Watu kama hawa rais angekuwa anaweka lock up kwa sababu hawana hao utakuwa kaza nini?
Huyo atakuwa ni Zari huyo. Atakuwa ni Zari. Zari sinaga na kubali. Vitoto vyenu havina akili, havina confidence, lakini yeye anakwambia mtoto wake ana confidence, ana akili, si nini, mambo mengi sana. Sio mbaya. Yuko vizuri.
Kwa sababu kwamba kuwa na star basi malaika wa Mungu unaanza kumwambia mabaya, shindwa na ulegee. Kwa sababu kwamba kwenda zako wewe stupid, wewe unamchukia mtu ambaye hata umfahamu, umetumwa, kwenda zako kalale. Mwingine akaja akasema kwamba huyo ndo damu kabisa ya babake, alafu mimi naona atakuja kuwa star mkubwa mno, Mungu ambariki. Yani yupo kama mwanangu. Kuna muda huwezi amini matendo na kipaji, huwezi amini matendo na kipaji cha mwanao uliyemzaa.
Okay. Kwa pia naye anamwona mtoto wake anahisi kuna kitu.
Kama Tiffah.
Anahisi kuna kitu kabisa mwanangu anacho. Ya, kuna watu wengi sana wako proud, yani mtoto wangu ni mjanja, yani anakuwa anafurahia, lakini sasa anajikuta ndoto zake zinakuja zinapotezwa kulingana na hali ya maisha ulionayo. Mtoto anakuta kweli ni mjanja, anapenda hiki na hiki na hiki, lakini sasa
Kumbe wazazi wengi wanataka watoto wao kidogo wawe sharp, wajanja.
wewe sharp ya sasa unakuwa ana kitu ndani. Mtoto anakuwa tu hivi, yani mkimya, ni mtoto ligomvi, napiga na huko na wenzake, piga na mawe huko. Sasa kesi nzito kila siku. Watu wanapenda watoto wao wewe sharp, yani wajanja hivi. Sasa da mwanangu kuna kitu yani ana confidence nini. Kwa hiyo mtoto mdogo unaweza kumtengenezea mazingira kuja kuwa mtu mkubwa. Pesa ukiwa nayo, lakini kama hauna pesa ndugu yangu utabaki tu sema mwanangu yani mjanja huyu. Inaishia hivyo hivyo.
Kwa sababu kwamba Tiffah ni mdogo, lakini Tiffah ni mdogo wangu. Kuna wimbo Tiffah mdogo wangu, kuna wimbo ulifanya na Dingi ulipokuja huku kwetu. Unajua unatoka lini? Jamani mpumbavu eti amuuliza Tiffah.
Sitaki. Sitaki.
Anasema kwamba kwa hiyo Tiffah ni mdogo wako au ni mwanao? Alafu anasema kwamba alafu kuna watu bwana kujitia watoto wadogo ka. Mwingine anasema kwamba watu wako serious sana na maisha jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kupata nyumba bora, okay. Kwa sababu kwamba mpelekeni Angel Nyigu amfundishe Tiffah kucheza jamani, atajua zaidi.
Ndakuwa fundi. Nataia yule na Taraji. Na yeye pia ni fundi wa kucheza sana, kale katoto kale katoto ka Isma kale ka Taraji.
Kana? Okay.
Watoto wale wanajiamini sana, wana confidence yani. Na viogopi yani. Vitoto vya moto, kizazi kipya hiki.
Kakionekana siku moja kanacheza wimbo wa Harmonize, ya! Nishawambia. Nishawambia. Hiki ni kiza, anasema Harmonize anasema nishawambia hiki ni kiza.
Jeuri. Jeuri.
Kakiwa katoto anataka nafuta.
Kipya. Yao yao. Anafurahi sana Harmonize. Anakamiki ndo kizazi chake sasa na anakielewa sana. Hatari mno. Hatari.
I see. Yao mwingine akaja akasema Diamond hana mbegu hata huyo sio wake, mtoto wake ni 4.
Kwa maana mbegu. Haya bana. Four for life.
Sasa kwamba mama umemuona shemeji mpya in town au bado?
Shemeji mpya nani?
Sijui na
Au Chopa?
sijui.
Okay.
Haya bwana.